KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mambo vipi mdau wa KASACO Media, karibu kwenye show nambari 1 mashabiki, tena tukiwa tumerudi upya kabisa kwenye kazi ya aina yake. Siku ya leo bana, kuna mengi sana kwenye Sport Zone. Tutaanza na hapa hapa nyumbani, mkataa kwao ufa mtumwa. Nyumbani bana, kumetamatika vyema kabisa ligi ya watoto wadogo Championship, lakini bado kuna mengi sana, sintofahamu ni nyingi sana hapa kutengeneza hatua ya nusu final, hatua ya 16 bora. Hivyo kuna maplenti na kuna wengine waliobaki hao bana, tunawapa barua yao, asante kwa kushiriki, tukutane ligi zijazo. Lakini bana, tukienda kitaifa Tanzania hapa, ligi ya Kasa Cup round 1 pale Kigoma imefika hatua ya fainali. Lusamba FC na Mwanga United FC wamekutana fainali ili kuzichua vyema kabisa. Tukichukua ndege Komedi na kuingia pale nchini Marekani, ligi ya World Cup Club nayo ipo frema kabisa, watu wanaendelea kuchuana vikali mno, lakini hapo hatua ya robo finali, huku mabingwa watetezi wa UEFA Champions League, lakini mabingwa watetezi wa ligi ya Ujerumani wakikutana kule na kuchuana vyema kama wana, bila kusahau Chelsea na timu zingine kadha wa kadha. Hayo utayakuta hapa hapa Sport Zone. Kaza macho, mwambie yule na kamwambie yule, ni mambo yakae sawa. Mimi ni Filson Munasi Ruben, kijana mwenye madini makali sana katika swala nzima la Sport Zone na wachambuzi mahiri sana. Hebu tuwasikilize na tuwasikilize madini vyema kabisa. Jamani, karibuni.
Asante, tushakaribia.
Asante sana.
Naona majukumu kidogo yalikuwa yametubana kwa kijumla.
Ni kweli majukumu yapo mengi, unajua swala la uandishi na utangazaji wa habari naomba kujituma sana kwa swala la utafutaji habari ili kwamba mtazamaji wetu wa KASACO aweze kupata mambo mazuri, lazima tuyafanyie kazi.
Yeah. Yes. Naam. Naam, Venase karibu.
Mimi nakaribia sema tu kwamba majukumu ndio bado yana inahaha, yani kuyatafuta tafuta taarifa ngambo na ngambo.
Naam, tunaanza na nyumbani bana, maana mkataa kwao ufa mtumwa, ligi ya tua makundi, tukisema kwamba wanaume wamechuana vyema, wale ambao ni washindi bora 16 ligi na kuitamatisha makundi yalikuwa
Haya bwana yalikuwa ya kiprofessional.
yes.
Tukiangalia kwamba ligi hii bwana imeonekana kuwa ngumu ukilinganiza na ligi zote ambazo tumeshawahi kuziona hapa wala kuzishuhudia, kwa sababu kwamba timu zimekuwa zenyewe zimejikuta hazina nguvu, kwa maana zimechoka, wachezaji wamechoka kulingana na mlolongo sana wa ligi hii ikitoka hii, yani bandika bandua imechokesha wachezaji sana, na ndio pale tunaona kwamba ligi imekuwa ni ngumu mpaka watu wanaenda kutafuta nguvu za ziada.
Yes. Yeah. Bandika bandua, yes. Yeah.
Ndio maana unakuta wanakwenda kupata usajili umetoka mwingi sana nje ya maeneo haya tunayo, ndio kuonesha kwamba wachezaji wamefanya nini, wamechoka.
Venas, makundi yalikuwa ya aina gani kwa upande wako?
Mimi niseme tu ya kwamba makundi yalikuwa mazuri na ligi ni nzuri na ni tamu, lakini changamoto ni ndogo tu. Utakumbuka kwamba timu ambazo tulikuwa tukifikiria kwamba zinaweza zikaingia kunako hatua ya 16 bora ndizo zimekwenda kubaki. Mfano Diwani pale ni timu kubwa ina jina lake, lakini ukiangalia kunako hatua 16 bora Diwani haimo.
Yes.
Lakini pia ukiangalia KE ana kiwango kabisa cha kuridhisha mpaka kila mmoja anakubali KE imecheza mchezo mzuri, lakini matokeo yake mwisho wa siku KE amekwenda kubaki hatua ya makundi.
Na pia kuna tetesi za Alliance, kuna uwezekano naye akabaki hivyo hivyo.
Yawezekana Alliance na wenyewe tulikwenda kuwapa kipao mbele kwa kuona kwamba amechukua ligi mbili mfululizo, lakini matokeo yake na yeye amekwenda kubaki hatua ya makundi.
Yeah.
Maana ana mguu ndani mguu nje, tayari yawezekana amebaki.
Mguni. Yeah.
Sasa nimekwenda kuona tu kwamba ligi iko tofauti na ligi zingine.
Ligi ni ya moto sana. Kabla hatujaendelea mbele, hebu tuangalie timu ambazo zimefuka hatua ya
Ni kweli kwamba kwenye kundi A bwana kuna GH1 Bilombe ambaye na AB1 Simba ndo wamefuzu.
wametoboa.
Kundi B Hodari na Gispor. Kumbuka kwamba Gispor toka miaka ya 90 ile ndo kufika nafasi hii, kama sijaenda mbali bwana Venasi, miaka ya kutosha.
Amna kuna
Hiyo ni kweli kitakwimu kabisa.
mwaka 2022 na Isa alicheza final Gisporo.
Lazima na wao washiriki.
Gispor bado hajacheza final.
Hajawahi kucheza finali.
Hajakucheza final.
Na
No, Young Boys kule kule Yokohama kwa Gisporo Young Boys na
hamna.
Hamna, hakukuwa Gispor, maana Gispor hajawahi kufika eneo kama hili.
kipindi cha Kibu Dennis.
Mara nyingi huwa
Kibu Dennis huyu wa Simba Sport Club anacheza Young Boys na Isa walicheza final kule Yokohama kipindi kile.
Yaani Gispor bwana mpaka walifanya sherehe kama amechukua kombe nafasi hii ya 16 bora.
wakula mpunga. Kwao sasa hivi wanafanya kazi.
Kwamba kundi C bwana ni Onze na Jirafe ndo wamefuzu.
Yeah.
Huku kundi D Maana Kali pamoja na SD Sport.
Yeah.
Huku kundi E ambaye ni Asco Atakuwa pamoja na nani? Na Makabe ya Sira.
Asko anajiita Zanzibar.
Kwa maana Makabe ya Sira bwana ndo amekwenda kumtoa Diwani. Mana Kali na SD bwana ndo wamefuzu kundi D na kundi E ambayo ni Asku pamoja na Makabe ya Sira, huku Mauzo Dragon na Club United. Regideso bwana anasubiri mshindi kati ya Regid ya AFD pale pamoja na Alliance, kwa sababu Alliance yuko mguu nje mguu ndani atiati.
Yuko watiatia.
Huku tukiangalia R1 bwana pamoja na Feba ndo wamevuka na wenyewe. Kwa hiyo amerudi nyumbani
Kimtetezi, rudi nyumbani ukajipange huko. Ni kweli ligi ni ya moto sana, na hayo ndio makundi ya watu ambao wamevuka, lakini nyinyi ambao mmerudi nyumbani bana, mjipe moyo, ligi nyingine bado ipo. Asante kwa kushiriki. Ni barua kubwa ambayo imeandikwa na mwenyekiti wa shirikisho Abe Maele Kinwa. Tukutane ligi zijazo. Hemu tuangalie kwa umakini mkubwa. Mshindi wa pili Kasa Cup round 4 amerudi nyumbani kwa pointi 1 kama sijakosea, amerudi nyumbani kwa pointi 1
ambaye ni D1.
Nafikiri ni mbili.
tu.
Tayari kasha
Yeah. Mechi moja ametoa sare, nyingine amepigwa na nyingine moja pointi amepoteza.
Nyang'anywa point na Baraka.
Amerudi nyumbani na pointi 1, huku mabao hana hata moja, akidai tena mabao mengine.
na pointi moja.
D1 Umoja bingwa mara 7 mfululizo kambini Nyarugusu. Venus.
Sasa niseme tu ya kwamba diwani, utakumbuka ya kwamba kadri ya gisi siku zinavyokwenda na ndio gisi diwani wanakwenda kupwaya.
Yes. Ndio.
Maana utakumbuka diwani ya ligi iliyoisha na diwani ya sasa, hata ndani ya uwanja ukicheki na takwimu kwenye karatasi ukicheki vizuri, unakuta orodha ya wachezaji ni kama vile wale ambao waona mechi hii sio ndio utaona mechi ile, unakuta wanajaribu kubadilisha badilisha wachezaji, afu wachezaji wao ni kama vile ni kinda kinda yani. Sasa mtu akiwa kinda mule katikati ya uwanja lazima uhakikishe unaweka kigogo kikubwa mle. Maana kile kigogo ndio kitakuwa kinahamasisha wale vijana. Eh bwana, huo mpira ungempa huyu, mpira ungempa. Sasa ukikuta diwani, unaweza ukaangalia mchezaji kongwe ndani ya timu ukamkosa. Wote ni watoto wadogo chini ya miaka 20, chini ya miaka 18 ndio wanakwenda kushiriki. Sasa ndio inakwenda kumgharimu diwani kwa upande wangu.
Mimi Ruben, kilichomuua D1 Umoja mpaka muda hii tu hatunaye kwenye ligi yetu ya watoto wadogo championship round ya 16 ni nini hasa?
Kwanza ni kuchoka kama nilivyosema, kwa sababu kwamba wachezaji wetu wamecheza ligi nyingi ambazo ziko mfululizo, na hiyo kwamba inakwenda kuwachokesha. Ukiangalia kwamba wakocha wana uwezo wa kuzalisha wachezaji. Tunamwona Rodrigo ni ule ule, Lebo ni ule ule, tunaona wakina ndo bado wanacheza. Inaonekana kwamba makocha wazalishi, kwa kwamba Diwani bwana walicheza viwango kulingana na wachezaji wamechoka, ingetakiwa wapate pause kidogo au ambao tumeshawazoea. Hicho labda kingesaidia Diwani.
Hebu turudi pia kwa bingwa mtetezi. Kuna hatihati kubwa sana yeye kurudi nyumbani pia na kujipanga upya na kuandikiwa barua kubwa sana na Abe Maele Kinwa. Asante kwa kushiriki. Bingwa mtetezi kimemla nini mpaka naye ashindwe kuwa na manufaa mazuri na ligi hii?
Mimi niseme kwamba kitu ambacho gharimu ni kitu
Yes.
walilewa sifa. Afu miongoni ya wachezaji walikuwa na beki kisiki ambaye angeweza kwenda kuwasaidia, lakini alilewa sifa moja kwa moja, akaanza kukataa kushiriki kwenye mashindano na kusema kwamba nipo tayari kujielekeza katika timu ya mauzo kujaribu kubadilisha hewa. Sasa katika kukataa kwake kulikwenda kugharimu wenzake hapa, wakasema sasa hapa tutaishije? Ngoja tuchukue huyu labda anaweza kaziba, lakini alipoteza wenzake mwelekeo. Na hicho unakuta timu nzima ilikwenda kupoteza mwelekeo, walibaki na mchezaji mmoja kongwe tu, naye ni Mikalo. Maana jamaa na msimamo yeye hana papari la kutoka toka. Pamoja na kwamba alikwenda kumchukua Samueli ili kwenda kumsaidia, lakini Samuel ambaye tulikwenda kumuona ku ligi ya Abe iliyoisha, na hii ni kama vile kiwango na yeye kimekwenda kushuka. Sasa unakuta unajaribu kuzalisha wachezaji wa nyumbani lakini hawana msaada kwako, na kile ndio kitu ambacho kilikwenda kumgharimu Alliance.
Naam. Hebu tuingie hapo hapo Alliance kwenye mechi yake ya mwisho yeye na Regideso, kulikuwa mtafaruku mkubwa sana, kukatokea sintofahamu moja ambayo pia watu walishindwa kuwa na maamuzi sahihi na wakashindwa kupata uhakika sahihi wa kile kitu kilichotokea pale. Wengi wakisubiri Sport Zone hii hapa inaendeshwa hapa na Fisoni ili wapate uhakika wa kile kilichotokea siku ile na aidha mtafaruku uliotokea siku ile wa mchezaji wa Alliance kutoka nje ya uwanja bila ruhusa ya mwamuzi, aidha kufanyiwa adhabu au kuumia. Ametoka kigahidi na kwenda hadi nyumbani. Hiki kilionyesha picha gani kwa ligi yetu hii?
Kwanza mchezaji yule kwanza ameonyesha kwanza kuwa na utovu wa nidhamu. Pili ameonyesha kwamba hana mapenzi mema kwa sasa na timu yake ambayo anaoichezea, kwa sababu kwamba pia kama alivyosema Bwana Venas kwamba mchezaji yule ameshaonyesha nia kwamba ya kutocheza, kuto kuendelea na mchezo kwenye timu ya Alliance ambayo ni The Wing, anavalia namba 3 mgongoni.
Yes.
Na alikuwa ni mchezaji mzuri sana ukimwangalia uwanjani, lakini katika mechi hizi mbili tunavyomuona kama wachambuzi anaonyesha kwamba hana mapenzi tena na timu. So kwamba muda wote ule anataka aingize timu kwenye hasara, na ndo kila ambapo Bwana Venasi amesema kwamba timu ingetakiwa ikae makini sana kuchunguza mchezaji ambapo hana mapenzi tena na timu, wamuondoe mapema ili kwamba waweze kukaa vizuri. Kumbuka kwamba kilichotendeka pale bwana ni kitu ambacho ni kawaida ya kisoka, lakini kimeamuliwa visivyo, kwa sababu kwamba mchezaji yule aliondoka hasingegombolewa wala kufanyiwa sabo kwa lugha nyingine. So kwamba wangetakiwa wacheze vile vile, wacheze wachezaji 10 pekee.
Pungufu. Naam, nahisi mjui kwa umakini mkubwa sana kilitokea kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium ni mechi ya Alliance dhidi ya Regideso, mchezaji The Wing ambaye ni beki mahiri, beki bora wa Kasa Cup round 3 ndo alitoka uwanjani kwa kuonyesha utovu wa nidhamu. Sheria inasema kwamba mchezaji akitoka nje ya uwanja na akiwa ni yuko pale pale eneo la uwanjani, aidha yupo kwa kuendelea kucheza, lakini ametoka nje ya uwanja, anatakiwa apewe yellow card na aendelee na mchezo kama kawaida. Lakini mchezaji akienda nyumbani moja kwa moja ni utovu wa nidhamu mkubwa sana. Sheria ya 12 inasema kwamba hivi inatakiwa mchezaji huyo aandikiwe red card ya pale pale, pia timu yake anatakiwa aandikiwe red card na apigwe fine ya hela kufuatana na taratibu za ligi yenu ambayo mnaifanyia hizo ligi yetu ambayo tunaendesha hapa nyumbani. Pia anatakiwa apigwe fine nyingine ya kufungiwa mechi zisizopungua 2 hadi 6. Yaani anatakiwa kufungiwa mechi moja, anatakiwa kufungiwa mechi 2 hadi kwenye 6, zisifuke 6 kufuatana na sheria inavyosema. Na bana, tuzione plenty zilizoletwa na timu baadhi. Kuna watu hawajaridhika na matokeo na kukata rufaa kwenye ni ruksa kabisa kufanya hivyo timu endapo hujaridhika na matokeo tokea. Hebu tumsikilize Ruben atupe plenty kamili zimetolewa na majibu yake pia.
Sasa bwana, kuna Lukuki. Unajua ligi hii bwana ni ligi ambayo imeonekana kuwa ngumu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ategeshea apate pointi kwa mwenzie.
Yes. Yeah.
Na pia kumeonekana pia utovu wa nidhamu kwenye baadhi ya matimu, na sasa limesababishwa na swala mzima la kutokuwepo na ulinzi. Tuwe wazi hapa kabla hatujaingia hapo, kwa sababu kwamba ulinzi ni kitu ambacho kinamiliki miemko ya mtu.
Yeah.
Sasa endapo kama ulinzi haupo bwana, tumeona mechi ya Chipukizi kati na Hodari, wachezaji wa Hodari wanani wa Chipukizi ambaye kulikuwa Asalo Ochi pamoja na Alima Pilipili walikwenda kumshambulia referee, na timu hiyo bwana imekwenda kupoteza mechi hiyo na kupigwa faini ya 150,000. Pamoja na hiyo bwana, baada ya kufungiwa hivyo wametozwa hiyo 150,000 na kuambiwa kwamba ndani ya miezi 6 timu ikawa imefungiwa.
Yes.
So kuna timu nyingine ambayo ni timu ya Liodika na yenyewe pia imepigwa faini ya 150,000 na kufungiwa miezi 6.
Okay.
Pamoja na hiyo na kuambiwa zile gharama zote ambazo zimetokea pale waendelee kuzilipa. Na kuna timu lingine ambayo ni lalamiko ambalo ya Feba alilalamikia timu ya ABN Simba kumchezesha timu mchezaji Augustin Shabani. Imeonekana kwamba mali ile bwana ni mali halali ya ABN Simba, kwa maana mchezaji mkataba ulikuwa umeshaisha.
Lali. Mshatamatika.
Huku mechi ya Buffalo na Regideso, Buffalo alikwenda kumchezesha mchezaji ambaye ni golikipa Richard, imeonekana ni mali halali ya Miracle.
Kumana Richard ya Miracle
Hivyo bwana, pointi 3 ni muhimu kwa Regideso.
kwa Regideso. Yes.
Huku bwana Baraka Mosa naye kajinyakulia pointi kwenye timu ya T1, ambako T1 alikwenda kumchezesha mchezaji ambaye alikuwa anaitwa Senga ambaye ni mchezaji wa Young Boys. Mchezaji yule bwana imeonekana kwamba ni mali halali ya Young Boys, hivyo T1 bwana wamenyang'anywa pointi na Baraka Mosa, na licha kwamba Baraka Mosa kunyang'anya zile pointi, lakini hawakufika nafasi.
Ni kwamba amechukua point lakini bado ugumu ni pale pale.
Na maana hazijakwenda kumsaidia.
Hazikumsaidia.
Hazijazaa matunda mazuri.
Hiyo ni kweli.
Tuparaze kwa juu juu sana mechi ambayo ni dabi ya R1 dhidi ya Mtetezi. Mechi ilikuwa ina gani Venance?
Mimi niseme kwamba mechi ilikuwa mzuri, lakini pia mwamuzi na yeye alikuwa yuko sahihi.
Yeah.
Lakini sema tu ya kwamba ukicheza soka akili bado zipo ndogo, unaweza ukafanya mazuri na usipate matunda. Jana K1 Mtetezi walikuwa wazuri kipindi cha kwanza na kuonyesha kabisa mwamko wa kusema kwamba hapa lazima waibuke na ushindi, lakini matokeo yake walicheza mpira bila malengo.
Yes.
Walikubali pase nyingi, wakazomewa na watu, furaha wakalewa. Matokeo yake sasa RA ikaonyesha kwamba mimi niko RA ni timu kongwe, maana miongoni mwa timu kongwe kabisa RA humu ndani, pamoja na kwamba ipo ndani, lakini RA ndio timu kongwe kabisa.
Full time kabia. Yes.
Mwisho wa siku ikakuja kuonekana kwamba R1 akakwenda kuibuka na ushindi wa bao moja, pamoja na kwamba mechi haikuweza kumalizika, lakini pia naweza nikalaumu mashabiki wa timu ya Kiwani, maana utakumbuka kwamba baada ya RA kufunga bao lile, watu wengi walijipa matumaini na kusema kwamba kwa mchezo ambao KA yuko nao ana uwezo wa kusawazisha lile bao, lakini mashabiki wao walikwenda kumshambulia mwamuzi na mpira ukawa umeisha namna hiyo. Lakini niseme tu kwamba ni pole sana kwa K1 kuweza kuchezea nafasi kama zile.
Kazi kwao. Na wapokee barua ya Bema ile Kinua. Ruben, kwa upande wako mechi ya Q1 na R1 ilikuwa ni ya aina gani?
Bwana, mechi ilikuwa ya kuvutia.
Yes.
Tena mechi ilikuwa ni nzuri kushinda mechi zote ambazo tumeshawahi kuzishuhudia hapa kwetu, kwa sababu kwamba watu walikuwa wametulia, kila mtu anakaa nafasi yake kuona jinsi gani mpira unapigwa pale chini. Kwamba kipindi cha kwanza bwana, Kiwani waliibuka kabisa kidedea, licha kwamba walikosa kosa zilikuwa nyingi, lakini twende tu kwa haraka haraka ni kwamba kipindi cha pili baada ya sabo ya kocha wa R1 imekwenda kumpa nafasi nzuri, kwa sababu sabu aliyoifanya kocha wa R1 bwana imesababisha yeye kupata matokeo mazuri, na wakakwenda kupata bao ambalo limevuta watu machozi na mashabiki wakashindwa kuhimili miemko. Unajua zile timu bwana ni mahasimu. Doria ilianza kufanya saa 6 mchana mpaka asubuhi, doria ipo, kamba zilifungwa pande na pande, wa huku asiende huku no kuvuka, mipaka ilifungwa.
No kuvuka. No one in, no one out.
So kwamba baada ya ile bao ina maana walikata matumaini mashabiki, lakini wachezaji walikuwa hapo, walikuwa na matumaini kwamba bao lazima muda wote ule wanaweza wakalitoa, lakini ndio hivyo imetokea mpaka mpira umeishi hapo hapo.
Mambo yakawa ndivyo si. Tuparaze kwa juujuu bana, ligi ya Kasa Cup round 1 hapo Kigoma imefika finali ambapo ni Mwanga na Lusamba tarehe 7 kuchuana vyema kabisa na kutamatisha ligi nambari 1 aiza ligi 1 ya Kasa Cup hapo Kigoma. Tuparaze kwa juujuu ligi ya kule nchini Marekani, Club World imefika hatua ya robo final na miamba ipo vyema kuchuana, ila mpaka sasa kwa masikitiko makubwa sana nasema hili kwamba hakuna timu hata moja ya Afrika ikiwakilisha Afrika iweza kufanya mambo makubwa katika swala kama na hili, na ni swala nzuri la kuambia Waafrika waendelee kupambana na wafanye kama kitu fanya Mazembe. Mazembe ameisha final, lakini mwingine aende na achukue kombe kutuheshimisha hapa nyumbani. Lakini bana, kuna timu nyingine ya Young Africans, ndio timu yenye RDB Bank, lakini amechukua kombe tena mara nyingi sana Tanzania kuliko timu yoyote ile na East Africa kwa ujumla. Ulikuwa nami Filson Munasi, Profesa Amos, lakini upande wangu wa kushoto nilikuwa na Venasi Mzaliwa, kulia nilikuwa na Ruben, watemaji madini vyema kabisa na wachambuzi wa mambo ya sport, na hisi umewasikia vyema, umenufaika na mengi sana kipindi chetu hiki. Nyuma ya kamera ni Omi Kikofia. Hii ni Kasaco Media. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.